Zilikuwa zinafanya kazi pu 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 pu, si watu watakufa. Sasa sisi, mimi kama mimi sina bunduki. Kwa hivyo DCIO akuje atusaidie, anyang'anye ma MCA mabunduki.
Ghasia na fujo zilirejea tena katika bunge la kaunti ya Nairobi baada ya makundi mawili yanayopigania uongozi kwenye bunge hilo kuzua fujo. Sintofahamu ilianza pale kundi linalomuunga mkono kiongozi wa wengi Abdi Guyo kumvamia mwakilishi wadi wa Dandora 3 Charles Thuo afisini mwake. Thuo alichaguliwa wiki jana kama kiongozi wa wengi, huku naibu wake akiwa mwakilishi Millicent Mugadi, mwakilishi wadi ya Ziwani Kariakoo, matokeo ambayo Guyo na kundi lake wamepuzilia mbali wakisema sio halali.
As I was serving people, Guyo walked in with goons. He walked in with one former MCA, who was former MCA from Eastleigh Air Base called Mugo. He was with one honorable member called Gatune, and Mugo sprayed me with pepper spray in my eyes. And Benson actually stole from me. And it was only me and two ladies. And they stormed that office. They beat up Karoma Yunsu, and they took over the office. They started ransacking things. And then they had tear gas canisters. They threw tear gas in the office.
Who want me out of office should follow the law.
Oppressor, oppressor must go.
I'm from Jubilee Coalition and I'm not from NASA Coalition. It is very unfortunate, even people who are making noise here are from NASA.
Oppressor must go.
I'm from Jubilee Coalition, and the only people who can remove me,
Oppressor of women.
who can remove me from my seat is Jubilee MCAs.
Tangu kurejea kwake spika wa bunge la kaunti Beatrice Elachi, bunge la jiji halijakuwa na utulivu. Guyo anasemekana kuungwa mkono na naibu rais William Ruto, huku gavana wa Nairobi Mike Sonko akimuunga mkono spika Beatrice Elachi anayesemekana kurejeshwa bungeni na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga.
Oppressor, oppressor.
Makundi yanayozozana yanataka sasa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua mizozo iliyopo au bunge hilo livunjiliwe mbali ili kuwe na uchaguzi mpya.
It is embarrassing. We can't seem to make decisions. Other counties are making decisions. We need to respect the party. The party has decided. It has given us the power. We can't be taking the party to court. We can't be taking the president to court because he's decided these are the rules, these are the laws, and this is how my party should be.
Vurugu za leo zasemekana kutatiza shughuli za usajili wa kongamano la kimataifa la watu na maendeleo ambalo linaanza kesho katika ukumbi wa kimataifa wa KICC. Apollo Kamau, K24 saa 1.